Ukiwa soja umepelekwa assignment mahali ama umeajiriwa kwenye kampuni, vitu vya kuangalia mambo ni mangapi? Matatu. Ukuwe na full uniform kwa assignment, kiatu, longi, shirt na kofia labeled the company you are in.
It is true. Anaongea ukweli.
Number two, kuwa na badge ya kukutambulisha wewe ni nani kwenye hiyo kampuni. Kuwa na badge. Hiyo badge itakusaidia hata ukitembea usiku, ukiwa na hiyo badge itakuokoa dhidi ya askari. Akikuuliza unataka wapi, ukimwonyesha badge unapita.
Anaongea ukweli.
Hiyo for your security and safeness. Number three, ukuwe na OB, mali ya kuandika, mali ya kujua kwamba ulifanya siku fulani, ukidhulumiwa, ukikosa kupewa pesa, kuna sehemu utaangalia kwamba hapa ndio mahali nilifanya kazi na hapa na hii ndio siku nilifanya. Ukuwe na OB. Hiyo OB itakuokoa ile siku utakosa kulipwa. Ukipeleka OB union, ukipeleka police station itakusaidia. Hayo mambo matatu ukiwa nayo tayari you are full soldier. Otherwise usipokuwa na hizo vitu tatu, hata moja hauna, kama kampuni zingine kuna zenye hazina hata kiatu, you are in the pot soup. Kuna hizi kampuni ndogo ndogo, kuna hizi baadhi ya watu ambao wamejitokelezea, yani kusema ndio wamefanya hii kampuni ya hii mambo ya security imeharibika. Unapata mtu amepata assignment mahali, alafu anaenda nasanya watu kwa kijiji, ama anapiga simu through connection bila certificate bila nini, alafu anaingiza mtu kazi na anaenda anaandika na print. Unajua kuprint siku hizi ni bure, ana print jina security. Ndio maana majina mengi security yamejaa na eleweki ni gani. Sasa wewe ukiingia pale unaingia kufanya kazi ukidhani uko security yenye registered, kumbe hakuna. Kuna kampuni mingi ambayo sio kampuni, yaani ziko kampuni lakini si ni jina tu. Hizi maquacks quacks companies ndio zile zimeharibia kampuni zenye ziko serious, kulipa watu 7000, kulipa watu 5000, 6000. Saa hii na uchumi ya saa hii unalipa mtu 6000, are you normal? Are you sure of what you are doing? Sababu unaenda kupata mtu ameenda ametengeneza kitu badge yake, haja consult mtu, kampuni haina ofisi, haina supervisor, ameenda mokota mokota vitu, ndiye anasema ni kampuni.
Anaongea ukweli.
Hawa ndio wameharibia watu majina. Na we kama ni soja umejua uko kazi ya security. As kazi ya security lazima ukuwe na badge, full uniform.
Anaongea ukweli.
Full uniform inamaanisha kuanzia kiatu, longi, shirt na kofia. Alafu kuwe OB ya kuandika mahali ujulikane, na ijulikane kama ulikuwa unaingia kazi ama uko unaingia. Na unapata hizi kampuni zenye ziko hivi hazina OB, hata full uniform haina, unapewa tu longi na shati, kiatu tumia nyumbani, kofia hakuna. In case sasa hiyo inaweka kwa hatari kwa wale masoja usiku. Wewe kama ni soja usiku na una uniform ama uko na half uniform, ukipatikana na polisi wewe ni criminal. Itakuja kujulikana baadaye kama ulikuwa soja, lakini criminal. Hata huyo boss atakufuta kazi, yaani atakukana, hakujui sababu in record ya huko OB hakuna, alafu bado umejikaza, una risk maisha yako eti unafanya kazi ya security na mwenyewe unajua vile kazi ya security very risky. Kampuni mingi hata zile zingine wanakutuma assignment na hauna boot, unatumia kiatu yako nyumbani, hauna kitu yoyote inaitwa kiatu, unatumia kiatu ya nyumbani. Na kampuni lazima ukuwe in full uniform. Hauna kitabu ya OB ya kuonyeshana assignment na vitu kama hizi ndio visanga zenye zimeweka masoja wengi industry Lang'ata juu ya hizo vitu, sababu uliweka assignment haina OB, mizigo zimekuja, mali imekuja, imeandikwa, wao wanasema ilikuja vitu fulani, na kumbe hiyo namba haikuja hiyo. Wewe umefanya kuwekelewa kesi, mdosi wako atakuruka sababu it's not a registered company, hauko kwa union, utarukwa mita 100, hawakujui.
Sababu ya nini? Hao jamaa wamezoea vitu ya shortcut. Hakuna mtu mbaya kama ule wa kuzoea vitu ya shortcut na unamfanyia kazi kama mambo ya security. Sana sana hizi mambo za mjengo ndio ziko na quack security companies. Mtu ameenda ameokota, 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 ametafuta mimi niko na hivi, niko na hivi, na because client akicompare the genuine na hii quacks, afadhali quacks ziko chini, na ambapo ana risk ule soja mwenye atafanya hapo. Na kwa site na kuanga na watu wengi ambao ni wezi. Foreman anapiga deal, engineer anapiga deal, supervisor anafanya deal, foreman anapiga deal, na mafundi na watu wa mkono, kila mtu ni suspect. Na hauna mahali penye una rekodi na hauko sure kama kazi unafanya iko safe. Kuna hii chama inajiita 30,000 campaign, ndio tuone kama hizo quack companies zitaweza kuafford sheria ama zitaweza. Sababu ukiangalia kampuni mingi hazina hata SOS number, ziko tu kucollect pesa. Ikiwa serikali inakuwa serious na haya mambo watapata tax, lakini kama iko serious, quack security companies zimejaa na ndio zinadhulumu na ndio zinaharibia kampuni majina. Kampuni zenye ziko serious za kufanya kazi zinaharibu majina. Wamename, wametafuta majina mpaka majina imeisha. Sasa hii wanajiita majina yao. Onyango Security, Pablo Security, yani majina yao, sababu majina ya company zimejaa, hakuna nafasi. Na ukiwa soja, ukiwa mahali, anguka na vitu vitatu: uniform, OB na badge hii ya kuweka kwa shingo. In case boss akatae kukulipa pesa, kampuni yao ikatae kukulipa pesa, straight to police station, straight to union, sababu kuna evidence ya kila. Sasa wewe hauna kiatu, hauna uniform, utaenda kushtaki aje? Huyu jamaa atakudhulumu, atakuwa anakulipa kama mambo ya keep change, anakulipa hii mwezi, anaruka ingine, anakupatia nusu, hivyo hivyo, yani kuconfuse. Na ukiochisha kazi ama kazi ikiisha, unakalishwa kwa nyumba. Na kampuni iko serious, inafaa kazi ikiisha, assignment ikiisha, unapelekwa assignment ingine, sababu huyu jamaa hayuko serious na kutafuta assignment, hayuko serious na kufuata sheria, hayuko serious na kufuata haki za wafanyakazi, atakupeleka hivyo rafu na hutajua. Kwa hivyo ukiona mali hakuna vitu tatu, uniform, badge na OB, wachane hiyo kazi hata kama ni pesa mingi, sababu hiyo it has risk. Hiyo inakuweka kwa hatari ya either kuuawa ama kushikwa, na hautaweza kuafford kujing'oa ndani. Na hii kazi yetu uzuri, naye Mungu ametulinda. Magonjwa ovyo ovyo hatunanga, Mungu ako na sisi kila siku. Tunawalinda hawa raia na Mungu pia anatulinda. Kwa hivyo tunafanya kazi ya ulinzi kila sehemu, na ndio nakupatia alert kwamba usifanye kazi yenye itakuweka kwa msaba, kwa msalaba wenye hautabeba. Afadhali wachana hiyo kazi. Alafu kuna hii trick ya wadosi kutolipa pesa. Kuna wale wadosi wenye wako na akili ya kuhepa kutolipa pesa. Inafika katu kama tarehe 20 na alafu anaanza visirani, yaani kusudi akufute, akusimamishe kazi bila sababu, sababu anajua hauna kitu yake yenye inaweza mfunga. Hauna OB, hauna badge, hauna uniform yake. Ama kama uko na hizo vitu, kuna kitu moja hauna na ashajua kwa akili kwamba huwezi mshtaki na hiyo. Sana sana kufa na OB, yes, na uniform, hata kama hakuna kadi, atakuja kuchezea, alete kisirani ya yenye iko ili akuachishe kazi, akufutishe kazi, na wewe kaa rada. Akikuja na ugomvi, nyamaza, tulia. Usiwahi kazi yote, usiwahi jibishana na mkubwa wako. Kuna kitu anatafuta kwako. Ikiwa unajua uko sure hauna makosa, hakuna chenye umefanya, usiwahi jibishana na mkubwa wako, sababu kuna kitu anatafuta kukufuta ama vitu kama hizo. Sasa unafaa ukuwe rada ukiwa kazini, na tutajifunza sana. Fuatilia Dan Mwene, Busia County.
Yes. Yeah.
You do something, please.
What this?